Pape Ousmane Sakho wa klabu ya Simba ameingia katika tatu bora za kuwania kiatu ama tuzo ya goli bora la msimu wa mwaka 2021-2022 huko katika shirikisho la soka barani Afrika, yani CAF. Na sasa taarifa zinaonesha kwamba ana nafasi kubwa ya kushinda tuzo hiyo, na hiyo ni kutokana na namna kura ambavyo zimeendelea kupigwa, huku mpaka dakika hii yeye akiwa tayari ana asilimia 71 ya kura ambazo zimeendelea kupigwa, akifuatiwa na Gabadinho Mhango yeye akiwa na asilimia 11, lakini pia Zuhair El Moutaraj yeye akiwa na asilimia 18. Sasa pengine huenda Sakho akaja kunasa tuzo hiyo kutokana na goli ambalo alilifunga dhidi ya timu ya ASEC Mimosas. Alipiga tiktaka likaenda likaingia goli lile, na mwisho wa siku limeingia sasa katika tatu bora. Lakini pia ni kama kinachoonekana ni kwamba anaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi, pengine huenda akaibuka na ikawa ni habari njema kwa upande wa klabu ya Simba na pengine hata Tanzania kwa ujumla, kwamba moja kati ya timu kubwa za hapa Tanzania zimetoa mchezaji ambaye amepata tuzo katika upande wa goli bora la mwaka. Tuzo ziko nyingi ambazo zinawaniwa, lakini hii ni inaihusu zaidi Tanzania, ingawa mchezaji sio raia wa Tanzania, lakini anachezea timu ambayo ipo Tanzania.